A'udhu billahi samil alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Ndugu zangu wa Kiislamu, bado leo tena tunaendelea na ajalatuna tarikhia an qusas al-anbiya. Tunaendelea na visa vya mitume. Leo tuko mtume mwingine nambari 3, Abu Istighfar Sayyidina Nuhu, au kwa jina jingine Adamu Thani. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma baina Adam ila Nuh asharata qurun, madat ashara qurun, asharata qurun, kati ya Sayyidina Nuhu mpaka kufika, kati ya Sayyidina Adamu mpaka kufika Nuhu ilipita hapa katikati miaka 1000. Maanake kila karne moja ni miaka 100. Kwa hiyo zilipita karne 10 ni sawa na miaka 1000. Hum fil khair, watu wote walikuwa katika Uislamu. Yuminuna billahi wahda wala yushirikuna bihi shay'a, wote walikuwa ni watu wa wahda, wa umoja na watu wa tauhid. Walikuwa wakimwamini Mwenyezi Mungu peke yake na wala hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Kwa miaka 1000 tokea Adamu mpaka kuja mzee Nuhu. Katika watu kumcha Mwenyezi Mungu mpaka ndani yake kukatokea auliaullah, vipenzi vya Mwenyezi Mungu waliosimuliwa katika suratu Nuh, na huyu ni Yautha wa Yaghutha wa Yauka wa Nasra. Alikuwa ni Waddan wa Yauka wa Nasra na wengine wote waliotajwa katika waja wema. Hao walikuwa ni waja wema ambao ilikuwa ukihitaji dua basi walikuwa dua zao hazina kurudi nyuma. Walikuwa mujabu da'wa kwa wema waliokuwa nao, mpaka watu wakawapenda waja wa Mungu hawa wema, wakampenda Wadda. So ukienda kwa Wadda basi akikuombea dua Mwenyezi Mungu anakubarikia kile ambacho amekuombea. Lakini binadamu ana mwisho, wakaanza kufa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, basi wakafa wote, matu kul, watu wakawa mutawasir al-ahzani, wakapata huzuni kubwa, nchi yote ikadorora kwa sababu mawalii wetu, wazee wetu wameondoka hawa. Kaondoka Wadda, atabaki nani? Yaghutha, Nasra, nani atakayebaki? Watu wakahuzunika. Iblis malun akajitokeza mbele yao kama Najjar, fundi seremala, akawauliza watu, kwa nini mmekuwa mutawasira la hazan? Mbona mmehuzunika, mko bored, kuna nini? Ala, kwani wewe huna habari ya ulama wetu, ya auliaullah wote walokufa, waja wa Mwenyezi Mungu wema wale? Ndio maana usione hivi nchi nzima imekuwa na simanzi kwa kufiwa na vipenzi kama hawa. Historia inatufundisha mambo mengi sana, ndugu zangu wa Kiislamu. Akawaambia, hal asna ilaikum timthalan, mimi ni fundi seremala na huu ni msiba mkubwa. Mnaonaje mimi nikafanya kheri? Kwa sababu mimi ni fundi seremala na ninajua kudesign, naweza kumchonga timthalan, lile sanamu la Wadda kama alivyo, kama alikuwa akiongea na kutupa mikono, nitamweka katika awad, katika zile maskani zao, klabu yake pale alipokuwa akipenda kukaa, nitamweka. Msiwaabudu ndugu zangu, tutafanya shirki. Ibilisi huyo, msiwaabudu, tutafanya shirki. Lakini mkiwatizama zile huzuni zenu zitaondoka kidogo kidogo, na kwa kutizama picha zao mtakuwa mtabaruku, pata baraka kutizama waja wema. Watu wakasema rai yake ni nzuri. Kwa hiyo akaona Wadda anapenda kukaa maskani fulani, anaenda kumtengeza kule. Kwa hiyo kila siku watu wakiamka wanaenda huko, anamuona Wadda, anaona Nasra, anamuona Yaghutha, anamuona huyu na huyu, kisha mtu anakwenda zake kazini. Akaongeza akasema, kwa sababu hizi thawabu sitaki kuzikosa. Mmeona hivi sasa nafsi zetu zimekuwa baridi baada ya kuwaona mifano yao.
Mnaonaje kila mmoja kwenye kipembe chake cha mlango au kipembe cha nyumba nimtengezee wote hawa mawalii, asipate tabu kwenda mpaka huko barabarani, angalau akiwaona zile huzuni afu anaenda zake kazini. Tutakuwa tunaokoa muda. Time is money, do not waste the time. Uende mpaka kule na itakuwa ni baraka ndani ya majumba. Msiwaabudie tukamshirikisha Mwenyezi Mungu. Mr. Kivima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, anaonekana kama mja mwema Ibilisi. Wakasema Mwenyezi Mungu atakulipa, na wakamwombea dua mji ule. Fikra yako kubwa, idha almar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay lahu ibra. Akatengeza kila mmoja, hana haraka, anapigia mahesabu kizazi kinachokuja kwa sababu hakijui historia. Hesabu zake Ibilisi anapiga kama Mayahudi. Mayahudi mara nyingi wanatizama mbele, hawatizami leo. Basi kwa hakika Ibilisi mal'un akawasubiri wazee, akaanza kufa baada ya mwingine, akafa baada ya mwingine, wakafa wa baba, wakafa wa babu, wakafa wakabakia vijukuu na vitukuu na vilembwe na vilembwekize vikaja, havijui historia ni nini. Alivyoona wazee wa zamani wote wameshaondoka, akatokea katika sura ya mtu mzima mwenye hekima zake na mwenye busara zake. Akawakusanya vijana wa mji ule na watoto, akaambia, ya maashara shabab, enyi vijana, siwezi mimi kama mtu mzima nikakuona mmeshika njia ambayo sio, alafu nikakuachieni mnakwenda kwenda hovyo tu. Lazima nikunasihini. Kwa nini hamuabudui hawa waungu ambao babu zetu walikuwa wote wakiwaabudia? Unagombana na mke wako, umemwona Mungu wada, ukiongea naye vizuri, basi huyu atakuwa ni Mungu wa mapenzi na ndoa yako itasalimika. Mmeacha mila, ndio maana mnakwenda hovyo, na mimi ndo mtu mzima nilobakia kabla roho yangu haikutoka. Lazima na saa hizi mmeshika mwendo sio, anzeni kumwabudu Yaghutha wa Yauka wa Nasra. Kwa mara ya mwanzo baada ya miaka 1000 kupita, umma ukaingia kichwa kichwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dhambi ya shirki ni kubwa, na ile ahadi Ibilisi aliyoichukua mbele ya baba yetu Adam kwamba atatupoteza, hapo ikaanza kutekelezwa kwa kiasi kikubwa sana. Watu wakawa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Basi mwisho Mwenyezi Mungu akamtuma Nuhu alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam, ambaye Sayyidina Nuhu ibn Milak, lakini ubini wake una ikhtilafu nyingi. Sayyidina Nuhu alipokuja ni mtume ambaye alifanya kazi ile ya ulinganizi kwa muda mrefu sana, miaka 950 alifanya kazi ya da'wa Nuhu. Akawaonya watu wasiingie katika shirki. Allah sema inna arsalna nuhan ila qaumihi an andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim. Basi Sayyidina Nuhu akawaonya usiku na mchana, lakini isitoshe walikuwa wakimuona Nuhu anamkimbia, wakimuona Nuhu anamuita ni mjinga, wakawa wanampuuza, wakawa wanamuita ni mchawi. Wa makaru makran kubara, wakafanya kiburi cha hali ya juu, mpaka siku moja Nabii Allahi Nuhu akaenda kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ama mimi kazi ulionituma nimeifanya usiku na mchana. Na mpaka Nuhu amefikia hatua ya kusema hivi, akasema falam yazidhum du'ai illa firara, haikunizidishia chochote dawa yangu, wakiniona mimi wananikimbia. Wa inni da'awtuhum, na kila nikiwalingania ili wewe wasamee, ja'alu wasabiahum fi adhanihim, basi wanaweka kabisa vidole hivi kufanya istihzai, ongea ongea tunakusikia. Angalau kuvumilia zile kero ni njia ya busara. Wao wanaziba, wastaghshaw thiyabahum wasarru istikbaru istikbara. Baadaye wakaona kutia vidole ina kera, tununue maguo basi mkimwona Nuhu mnavaa. Kwa nini Nuhu alimwambia ya Rabbi dawa yangu basi tena? Kwa sababu Nabii Allah Nuhu ni katika mitume walipata umri mkubwa kuliko kaumu yake. Kwa hiyo Nuhu alimuona mtoto, kisha mtoto mpaka akawa baba, kisha akawa mpaka babu. Kwa hiyo Nuhu alimuona mjukuu wa mtu, akaona kitukuu, akaona kilembwe mpaka kilembwe kize. Na kila mtu alipokuwa mtu mzima alikuwa akimchukua mtoto wake anaenda mpaka mbele ya Sayyidina Nuhu, ambia mwanangu, nataka nikupe wasia, iqtaraba ajali, Hivi sasa siku hizi mbili roho yangu inanitoka, lakini lazima nikupe wasia. Wasia gani unaipa mzee? Anishike mkono twende. Wanakuja mpaka mbele ya Nuhu, ambia ya bunayya, mwanangu, shuf hadha arrajul innahu majnun innahu lasahirun kadhab. Huyu mtu ni mwanga, ni mchawi na ni mwendawazimu na ni kafiri huyu, anakufuru miungu yetu. Wazee wetu walituhusia kuwaabudia, la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaan wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Kwa hiyo nakwambia mbele yake, hata nikifa sasa hivi usije ukaacha kabisa mila ya kuabudia hawa waola hawa miungu hawa, utapatwa na balaa. Usimsikilize huyu, mimi nakufa. Usimwache Wadda, Yauka, Yaghutha wa Nasra. Huu ndo wasia na ukupa kama mzee wako, siwezi kukuchoma. Innahu la majnun innahu bisafaha. Maanake afadhali mtu umuite nanili mjinga jahil kuliko kumuita safihi. Asema huyu ni mpumbavu. Haya ni matusi makubwa, matusi mazito. La safaha, asema huyu ni mpumbavu. Nuhu asema mimi sio mpumbavu. Kwa hiyo roho mtu inamtoka wasia alomwachia mwanae ndio huu. Kwa hiyo mtoto baadaye akija kulinganiwa na Sayyidina Nuhu anasema ningekukubali, lakini wasia wa mzee. Mzee aliniambia nisikusikilize Nuhu kwa chochote. Na yeye akitaka kufa anaambia mwanae huyu mwendawazimu. Kwa hiyo kaumu yote ilimpinga Sayyidina Nuhu isipokuwa watu 84 au 83 au 82 katika riwaya mukhtalifu. Hapo Nuhu akasema falam yazidhum duai illa firara, kila wakiniona wanafanya kejeli, wananipiga, wananifyonza, wananitukana. Sasa ya Rabbi, mimi nasema hawa hawana salama isipokuwa wape adhabu hawa ya Rabbi. Baada ya miaka 1000 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatahadharisha watu wa Nuhu na adhabu, na akawapa ishara ya adhabu itakayokuja, tufan. Nuhu akaamrishwa na Mwenyezi Mungu atengeze jahazi. Akatengeza jahazi kubwa, bado akamfanyia istihzai kubwa. Wanasema hivi, zamani watu walikuwa ni wakubwa sana, tofauti na sasa hivi. Watu walikuwa ni wakubwa. Kuna bwana mmoja alikuwa amekamata bakora siku hizo zama za Nabii Musa, anataka kuiadhibu kaumu ya Nabii Musa. Nabii Musa alikuwa kipande cha mtu, anaambiwa mpige bakora yako ya muujiza. Nabii Musa alikuwa na burhanani, kwamba alikuwa na miujiza 9 na hoja zake 2. Alikuwa akiingiza mkono wake ukitoka hapa, takhruju baydha min ghairi su, ilikuwa mkono wake unawaka kama jua, na fimbo yake ilikuwa inatahawala min asa ila hayya, inakuwa nyoka nyoka hivi. Sasa ambia mtandike huyo mtu na bakora yake. Basi Musa ndo anampiga huyo mtu, maana huyo mtu alikuwa ameshika jiwe anataka kupiga kaumu ya Musa. Basi kila akiruka kumpiga yule mtu, yani ile bakora ndo inafikia katika goti lake, hata katika paja alikuwa hafikii. Walikuwa wakubwa. Sasa mmoja anamsaidia Sayyidina Nuhu. Naona kama yule unjuki alikuwa akichukua samaki baharini alafu anachoma juani, na wote tutaona siku ya Kiyama. Na mmoja alibeba jiwe kutaka kupiga kaumu ya mtume wao, alikuja ndege akalichonga lile jiwe likavaa katika shongo yake, alishindwa kulitoa mpaka akafa. Watu wa kaumu Adi ni Irama walikuwa watu madhubuti, mpaka kwa mikono yao kulikuwa kuna vyuma. Mtu anakaa juu kule, yale mate yake udenda ni mto kabisa unapita mtaani. Anapigwa uta, yeye anapiga hivi, anashuka juu, mbu anamng'ata, kumbe anatobolewa na mkuki. Walikuwa ni wakubwa sana. Sasa mmoja alomsaidia Sayyidina Nuhu kujenga jahazi aliambiwa, basi niletee miti na mbao nijenge. Ilikuwa safina moja kubwa itakayoingia timsaha, mamba, asadu, simba, chui. Akaambiwa na Nuhu, utanilipa nini? Ambia nitakupa silesi 3 za mikate. Ambia nitashiba mtu kama mimi? Ambia nitaziombea dua. Basi anavunja magogo, yeye anaweka masikioni tu, kama vijiti walivyokuwa na afya watu wa zamani. Walikuwa watu wakubwa, umma mkubwa kweli kweli. Sayyidina Nuhu alivyojenga fulki, jahazi lake lilivyokamilika, watu wakamfanyia istizai, hawakuona pahala pa kwenda kufanya haja, wakaenda kufanya kwenye ile jahazi lake. He, karaha ya hali ya juu. Ya Rabbi, angalia wanalichafua jahazi, ambia wacha watasafisha. Ukazuka maradhi ya ngozi yanaitwa jodar.
Hakuna mtu kiungo chake kimesalimika isipokuwa ulimi wake tu na moyo. Kila pahala mapele, wakatafuta dawa hakupata. Lakini mtu mmoja alienda kufanya haja kule, akateleza ile haja ikamgusa mkononi mwake, alijisikia vibaya, lakini alivyonawa kujisafisha akaona na ule upele ukatoka. Baki ilikuwa mpaka kucha zinanyonyoka kutokana na maradhi yale. Basi aling'ang'ania haja yote kujisafishia mwili mzima. Ile Mwenyezi Mungu anavyojua, la yatahammal al-ahwali illa bil a'mal, hali zinabadilishwa kwa amali saliha. Alienda kutangaza, jamani, dawa mnayo wenyewe kule tulikofanya habari. Basi walikuja kwa istiza hiyo wakalisafisha jahazi lote. Kisha baadaye Nabii Allah Nuhu aliwatangazia watu waingie katika jahazi, waliomwamini waliingia, na Mwenyezi Mungu aliunganisha nyoyo za wanyama, hawakudhuriana, zikawa kitu kimoja. Sasa hapa mtoto wake mmoja Nuhu alikataa kuingia, akasema yeye atakwenda kwa milima. Basi akamwambia leo adhabu, na alimuombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu alimkemea Nuhu, usiombe kitu ambacho huna ujuzi nacho. Kwa hakika Nuhu aliingia na watu 84. La ilaha illallah. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu makele jahazi la Sayyidina Nuhu ni kama yale tunayoita manyambizi, lilizibwa juu na chini. Mwenyezi Mungu aliamua kufungua mvua nyingi sana kutoka mawinguni, mvua nyingi, alafu nyingine ikatoka chini. Mvua ilikuwa nyingi, ile mvua hakuna paliposalia katika dunia. Ambacho hakikuingia kwenye jahazi la Nuhu, awe ndege awe nani, vyote vilikufa. Na Mwenyezi Mungu hakumuonea huruma yoyote meidamu hakuwa pamoja na Nuhu. Mpaka yuko bibi mmoja amebeba mtoto wake, maji yalimjia akamweka, naye alimteketeza yale maji, hakuna kilichopona siku hiyo. Basi dunia nzima min jalathimi shirki wal kufr, virusi vyote vya ushirikina viliisha hapo hapo, hakuna kilichosalia. Boti lile au jahazi lile likaa linaenea tena, wanasema lilipiga nanga siku ya Ashura, kama nitakuwa nimekumbuka vizuri. Lile bati jahazi wakati linakwenda, Nuhu alikuwa na watoto wengi, lakini watoto wake watatu ndio walikubali kuingia pamoja na yeye, na hiyo ni Sayyidina Sam ibn Nuhu wa Sayyidina Ham ibn Nuhu wa Sayyidina Yafith ibn Nuhu. Hawa ndio waliingia pamoja na baba yake. Lakini Sam aliingia na mkewe, Ham aliingia na mkewe, na Yafith aliingia na mkewe katika lile jahazi. Wakati linaendelea lile jahazi, walikuwa taban wakijamiana, kwa sababu ni maisha tena, mvua haikuwa ya siku moja, na hakuna kilichosalimika hata katika wanyama, vyote vilikufa isipokuwa vilivyobakia katika jahazi la Sayyidina Nuhu. Baada ya pale mvua ilivyokoma na jahazi kupiga nanga, kuna mambo yalitokea. Sayyidina Nuhu anaitwa Adamu Thani, Adam namba 2. Umma mkubwa uliangamizwa. Baadhi ya ulama anasema hasatan walioangamizwa ni makafiri ambao ni kile kizazi cha Sayyidina Qabil ambacho alimuua ndugu yake Habil. Hiki ndio kiliteketea, ulikuwa ni umma mkubwa sana. Na hapa Sayyidina Nuhu alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, huyu mtoto wake anaitwa Sam, wanasema alikuwa na sumra. Hadithi ya Bwana Mtume anasema kana Sam abul Arab, huyu Samu mtoto wake alikuwa ni Mwarabu, yani alikuwa mwekundu mwekundu. Kwa hiyo huyu kutokana na kizazi chake watu walikuwa sampuli moja, lakini walianza kubadilika baada ya watoto wa Nuhu waliokuwa ndani ya safina. Basi akazaa Waarabu. Hawa Waarabu wote dunia nzima, awe anaishi Dubai, awe anaishi Yaman, awe anaishi Oman, Waarabu ni wale wale tu, millatuhum wahid, wote mila yao ni moja, akiwemo babu leo. Basi baba yao ni huyu Sam. Tayeb. Ama huyu Ham Abul Habasha, huyu tone lake lilitoka kwa kuchanganyika, akatuzaa watu weusi sisi, akatuzaa watu weusi. Tusitawilishe maneno, kuna maneno si mazuri eh? Kwenye vitabu hivi vinasema mtu mweusi kalaaniwa.
Haya maneno kama mshai kuyasikia, mtu mweusi asili yake nyani, mtu mweusi kalaaniwa. Haya maneno si ya kweli, bali waheshimuni watu weusi, kwa sababu watu weusi ni vigingi vya peponi. Luqman al-Hakim, kuna kauli alikuwa ni mweusi. Mtu wa mwanzo kutembea huko peponi nyayo zake zikasikika, pia alikuwa ni mweusi. Mtu wa mwanzo aliosababisha janaizatul ghaib, jeneza la ghaib, ni mfalme Najashi, alikuwa ni mtu mweusi. Lakini pia adhana mpaka malaika wanasali mbinguni ilianza kwa mtu mweusi. Na mwanamke ambaye wa mwanzo kuingia peponi pia alikuwa ni mtu mweusi. Kwa hiyo ni kauli tu, kila watu wana mambo yao. Sababu ya hilo, Hamu akazaa watu weusi, lakini kuna kauli sitaki kuisema, wacha tuiweke hakiba. Na Yafith Abu Rum na mtoto wake watatu anaitwa Yafith, huyo akazaa watu kutoka Roma. Kisha baada ya pale watu walivyoshuka kwenye lile jahazi lile, baada ya kushuka kwenye lile jahazi na lugha zikaanza kutofautiana. Kwa sababu tokea Adamu mpaka Nuhu walikuwa wakiongea lugha ya baba yetu Adam aliotoka nayo peponi, japo kuna kauli pale tumesema Sayyidina Idrisa alikuwa akiongea lugha zaidi ya moja, lakini alhasir katika simulizi watu walikuwa na lugha hiyo, na lugha zikaanza kupatikana baada ya watu kushuka kwenye jahazi. Sasa mtu alikuwa anaongea Kiarabu, hivi sasa anashuka anaongea Kiingereza na mwenzio haelewi, huyu anaongelewa Kiingereza, what's your name? Huyu mwingine anamuongelea Kihindi. Huzur sallallahu alaihi wasallam farmayatihe Allah karenge imani kamzore he, vitu kama hivyo, Allah kabur farmahe. Huyu mwingine anaongea Punjabi, huyu mwingine anaongea Urdu, huyu mwingine anaongea Pashto, huyu mwingine anaongea Kilatini, huyu mwingine anaongea Kisambaa kama mie, huyu mwingine anaongea Kipare. Basi almradi hawaelewani, basi akawa translation mkubwa na tarjama mkubwa Sayyidina Nuhu alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. So mitume wote wanajua lugha mpaka za wanyama na hakuna lugha zinazowashinda. Hata mtume alikuwa akihutubia kwa ndimi za watu. Kwa hiyo mtume Nuhu tungekuwa naye leo hapa angepiga Kiswahili kuliko sisi, na mtume Muhammad vile vile sallallahu alaihi wasallam. Inshallah bil ikhtisar tukome hapa, tumechukua muda sana leo katika darasa zetu kisa cha Nabii Allah Nuhu, lakini tukienda msikitini tutakielezea pamoja na aya zake na hadithi, lakini bil ijaz inshallah tukinai na hapo, tusameane pale ambapo tumerukaruka. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal walhamdulillahi rabbil alamin.